Na kutekeleza mpango mkakati wa miaka 13 wa moto wa Uamsho. Kanisa letu mwaka 2018 lilikuwa na washirika 30, lakini baada ya miezi 8 liliongezeka hadi kufikia washirika 120. Hivyo kupelekea kuanza kwa maono rasmi Mungu aliyompa mchungaji kiongozi John Lubuva ya kumjengea Mungu nyumba ya kuabudia, na maono haya yalianza rasmi mwishoni mwa mwaka 2018. Hadi sasa ni miaka 5 imepita. Tumepitia hatua mbalimbali za ushindi katika kumwona Mungu akitenda yanayozidi akili na ufahamu wetu, kwani washirika wameongezeka kutoka 30 hadi 400. Na kasi hii ndiyo imesababisha kasi ya kutekeleza maono haya kwa msaada wa Bwana aliyetuwezesha. Utukufu wote ni wa kwake Yesu Kristo peke yake. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuanza maono ya kujenga nyumba ya Mungu, uwanja wa kanisa ulikuwa ni mdogo sana, hivyo isingewezekana kuanza ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. Kabla ya kuanza maono ya kujenga nyumba ya Mungu, uwanja wa kanisa ulikuwa ni mdogo sana, hivyo isingewezekana kuanza kwa ujenzi wa nyumba hii ya Mungu. Baada ya kumwomba Mungu, baadhi ya majirani zetu walikubali tuwanunulie eneo jingine na kuwajengea, na wengine wakakubali kutuuzia baadhi ya maeneo yanayotuzunguka. Tunawashukuru sana kwa mioyo yao ya upendo kwa kanisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana. Ununuzi huu ulichukua miaka miwili, yani mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kupata eneo la kutosha kuijenga nyumba hii ya Mungu, maono ya ujenzi yalianza rasmi mwaka 2020 mwishoni hadi mwaka huu wa 2023. Ujenzi huu umechukua miaka 3. Hakika hatugusi utukufu wa Mungu wala kuukaribia, kwani kama sio Mungu mwenyewe aliyejenga nyumba yake hii, hakuna mwanadamu ambaye kwa akili zake za kibinadamu angeweza kufanya mambo haya kwa muda mfupi, kwani washirika wengi ni wakulima, wafanyabiashara ndogo ndogo na wafanyakazi kipato cha chini. Utukufu wote ni kwa Yesu wetu peke yake. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na maono ambayo Mungu amekuwa akiendelea kuiachilia kwa baba mchungaji kiongozi wa mahali hapa kuhusu kumjengea Mungu nyumba nzuri ya kuabudia kama kanisa kwa ujumla, hatukuweza kuishia kwenye ujenzi tu na kununua viwanja, kwani tuliendelea kumwamini Mungu kwa kufanya yasiyowezekana yawezekana. Hata tukapiga hatua zaidi, hatua ya kuboresha na kununua vifaa vya kanisa vya kisasa kama vile vyombo vya muziki, ununuzi wa viti, meza pamoja na mali nyingine nyingi za kanisa. Pia tumeweza kujenga kanisa lingine zuri la kudumu na lina uwanja wa kudumu maeneo ya Maksoro Chama, na kumweka aliyekuwa mchungaji msaidizi wa kanisa la TAG Shalom ambaye anaitwa mchungaji Justin, na kulikabidhi section ya Tengeru, na hadi sasa lina jumla ya washirika 87, watu wazima 52 na watoto 65. Tunampa Mungu utukufu wote. Ndugu mgeni rasmi, pia kanisa limeweza kufanya kazi ya kijamii kwa kuikarabati barabara ya Kisambale ambayo tumepitia hii ambayo tulikuwa tunapitia, kwa kuweka vifusi na kuisawazisha. Barabara hii ilikuwa haiwezi kupitika kwani ilikuwa imejaa mashimo na madimbwi ya maji. Pia kanisa limeweza kugawa chakula na misaada mbalimbali kwa wajane, yatima, magereza ya watoto, hospitalini na kadhalika. Ndugu mgeni rasmi, haikuwa jambo rahisi kupiga hatua hizi zote kwa haraka kwa muda huo mfupi, ila ni kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa juu yetu kupitia maombi tunayomwomba Mungu mahali hapo usiku na mchana, na moyo mwema wa utoaji alionao mchungaji wetu kiongozi na washirika wote kwa ujumla, kwa kutanguliza ufalme wa Mungu, hata kazi hii ikawa nyepesi, kwani kuna wakati mchungaji kiongozi alitoa posho yake ya miezi 7 Kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Utukufu wote tunampa Bwana Yesu. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na uhitaji wa jengo kwa ajili ya huduma ya watoto na vijana, ili kutekeleza maono na mzigo ulio nao Baba Askofu ya kuokoa kizazi cha watoto na vijana na maono ambayo Mungu ameweka ndani yako ya dirisha la 414 au 414 window, tumefanikiwa kuongea na baadhi ya majirani zetu ambao wamekuwa tayari kuachia viwanja vinavyotuzunguka kanisa letu ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya maendeleo ya kanisa na kujenga kanisa la watoto, madarasa na eneo la michezo ya watoto, kwani bado eneo la kanisa ni dogo sana. Kanisa letu limechukua hatua ya haraka kabisa ya kuanza kuchangia viwanja hivyo. Mpaka sasa kanisa tuna kiasi cha shilingi milioni 9 kati ya milioni 30 zinazohitajika za haraka, bado milioni 21 ili tuweze kukamilisha zoezi la upatikanaji wa viwanja hivi. Tunamshukuru sana Yesu kwa kutuwezesha kumjengea Mungu nyumba yake. Tunamshukuru sana askofu wetu wa jimbo Orososi kwa maombi na ushauri wake wa mara kwa mara, na hakunichoka kila nilipomwendea. Tunakushukuru sana Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Tunawashukuru sana wazee wa kanisa, washirika wote wa kanisa la Shalom, majirani na marafiki mbalimbali kwa kujitoa kwao kwa hali na mali kufanikisha maono haya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho kabisa tunashukuru sana na tunakukaribisha sana TAG Shalom Christian Center International House of Prayer Usa River, pamoja na wageni wote mliofika kujumuika pamoja nasi kwa pamoja. Kama kanisa tunavyosema, Mungu awabariki sana na karibuni sana sana. Kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.